Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Watu wengi hawajui siri hii, lakini siri hii itabadili historia ya maisha yako. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, kumtukuza Mungu ni chanzo cha kupata kitu chochote hapa duniani. Watu wengi hatupati mambo tunayoyahitaji kwa wakati kwa sababu ni kwa kiasi kidogo sana tunamtukuza Mungu. Leo nataka nikufundishe njia tano utakazozitumia kumtukuza Mungu ili na yeye atukuze maisha yako. Bila kumtukuza Mungu, ndugu yangu, utachelewa sana. Ukisoma kwanza neno la Mungu hapa kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 150 mstari wa 6, anakuambia hivi kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Zaburi ya 150 mstari wa 6. Lakini pia ukisoma kitabu kitakatifu kutoka Zaburi ya 28 mstari wa 2, anakuambia hivi kwamba uisikie sauti ya maombi yangu ninapokulilia, ninapoinua mikono yangu kukuelekea patakatifu pako. Sasa nataka nikuelekeze umsifu Mungu kwa mbinu zipi. Cha kwanza, msifu Mungu kwa kumuinulia mikono yako. Watu wengi tunapokuwa tunaomba mikono tunaikunja wala hatufanyi chochote, lakini unapoinua mikono ina maana unaielekeza mbinguni ambako kiti chake cha enzi kipo. Ukikumbuka vizuri kufuatia maandiko, wazee 24 na wenye uhai wanne kwenye maandiko matakatifu, wao kila wakati wanamtukuza, wanamsifu na kumwabudu Mungu. Tena wao tu sio kuamsha mikono, bali wanainama na kuinuka na kumsujudia. Na wewe ni mara ngapi umeanza kumtukuza Mungu kwa namna ya kumuinulia mikono? Kwa hiyo nataka ukiwa kwenye sala au ukiwa kwenye maombi, hakikisha unamtukuza Mungu kwa sampuli hiyo. Lakini njia ya pili ni msifu kwa kuimba. Msifu kwa kuimba. Msifu kwa kuimba. Ukisoma kitabu cha Zaburi 147 mstari wa kwanza, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba Bwana asifiwe, kwa maana ni vizuri kumwimbia Mungu nyimbo inayopendeza na sifa ni nzuri. Zaburi ya 147 mstari wa kwanza. Lakini pia Zaburi ya 100 mstari wa pili anakuambiaje? Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Lakini namna ya tatu ya kumtukuza Mungu ni kumsifu kwa maneno yako. Wewe ni mara ngapi umetamka maneno ya sifa na heshima na utukufu kwa Mungu? Ni mara ngapi umetumia ulimi wako kumsifu na kumuinua Mungu? Ukisoma kitabu cha Waebrania mstari wa 13, Waebrania sura ya 13 mstari wa 15, anakuambia hivi kwamba basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la mikono, tunda la midomo iliyoungamayo jina lake, iliungamayo jina lake. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la mikono iliungamayo jina lake. Waebrania 13:15. Lakini nne, lazima msifu Mungu kwa kucheza na kwa raha. Kwa kucheza na kwa kinubi, kinanda, chochote tu kile, imradi kwa kucheza. Ukisoma Zaburi ya 149 mstari wa 3 anakuambia hivi kwamba na walisifu jina lake kwa kucheza na wamwimbie sifa kwa matari na kinubi. Ndio maana ukifuatilia Daudi alikuja kuwa kipenzi cha Mungu kwa sababu yeye alikuwa anamwimbia Mungu kila wakati, anamtukuza Mungu na kumwimbia zaburi na kucheza mbele yake. Ndio maana siku ile alipokuwa akimchezea Mungu, mke wake akaanza kumcheka. Tangu hapo nakwambia alikuja kufa akiwa tasa. Kwa kumbe kumchezea Mungu kunapendeza sana, kumwimbia Mungu kunapendeza sana. Lakini pia mwisho kabisa, namba 5, mtukuze Mungu kupitia kumsifu katika kushiriki na waumini wengine, ushirika. Unajua, unapoungana na washirika wengine, labda mnaenda kanisani kwenda kumwabudu, unaungana na wenzako kama kusanyiko au muunganikapo wawili watatu, na yeye yumo katikati yake. Hiyo yote ni kumtukuza na kumuinua Mungu wa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Waebrania 2:12 anakuambia hivi kwamba nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya makusanyiko au katikati ya kusanyiko nitakuimbia Zaburi. Kwa hiyo hizi njia zitumie ndugu yangu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye huwezi ukacheza, basi inua mikono. Huwezi ukainua mikono, basi msifu kwa maneno yako. Huwezi ukamsifu kwa maneno yako, basi hata imba. Huwezi kuimba, basi muinulie mikono, lakini mtukuze na kumsifu Mungu kwa jina la Yesu Kristo, na kupa hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.